Unarithi. Tumeelewa? Na unawasaidia wenza. Ukifa na mwingine anarithi. Haya, Allah akijalia tupo hai, kumbe wewe utakuwa kusini na mwingine kaskazini na mwingine, tunaelewa? Ukabana amani, watu wote wa amani hawatopanda tena gari mtu adondoke njiani. Tumeelewana jamani? Kijiji wale utawasaidia kijiji hawatobana tena gari kwamba mtu adondoke njiani. Tumeelewana jamani? Hivyo ndio tunavyotaka hii hiyo. Baada ya miaka miwili tena wewe ndio utaamua kuendelea kuwa na sisi au unajitegemea binafsi, sio tatizo. Lakini kwanza tumekaa na watu. Ujasiriamali msione hivi. Yaani usitarajie, madam umeamua kusaidia, usitarajie kupata. Utakuwa usaidiwa. Utakuwa usaidiwa. Unaona pale tulivyosema tukae na wazee wa ume zenu, ni kutaka kuwashajiisha kwamba wajibane nini, japo akuchangie kompyuta. Mkaashiria kwamba ngumu. Tunaelewana jamani? Ndio maana tukaanza kufanya hivi. Haya tungefanyia mambo mengine, ndio tunaona ndio tuliwaita waje wasome. Watasoma bila kompyuta? Haiwezekani. Ndio tukaanza kujibana bana hivi kidogo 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 kidogo. Umeelewana jamani? Kwa hiyo ndio hayo, yani huo mchango ulioutoa ndio uliosababisha watu wachuane. Tusomee sasa ya yule.
Ujasiriamali ni jambo lolote lile utakalolifanya kihalali lenye kukidhi mahitaji yako bila kuhofia hasara na kwa utafiti zaidi. Mjasiriamali ni mtu aliyejikwamua kimaisha kwa kufanya jambo la kujiendeleza mwenyewe.
Unaona? Zote ni nzuri, ila huyu anazungumza hili anaacha lile. Kwako wewe hamna kuhofia hasara. Lakini wewe umeingiza nani? Hata mkufunzi kwamba ni mjasiriamali, na hali ya kuwa mkufunzi mwenyewe wakati anafunza badala ya kupata anatoa. Tumeelewa? Atapanda vipi wakati atoa yeye? Atajikwamua au anajibanisha? Anajibanisha. Ndio maana kwa wenzetu wao ujasiriamali, tumeelewana? Sema ndio nipo hapa na mimi nipewe changu, ndio mkaona wakatoza nini? Pesa. Lakini sisi tuna imani nyingine, kuna ujira kiamani, kuna tumeelewana jamani? Ndio maana anafanya hayo. Haya. Kwa hiyo lilioko hapa mtachokifanya na kupatieni kazi ya nyumbani, mtachukua ya huyu na zenu zote, mnatizama nani kaacha lipi. Tunaelewana? Yote mliokubaliana yote mnayaweka pamoja. Aliloliongeza huyu wale hawakuliweka mnaliongeza. Aliyeliongeza huyu wale hawakuliweka mnaliongeza. Tumeelewana? Ili ikamilike. Kidole kimoja hakibanji. Tumeelewana? Halafu nafanya hii kwa lengo ya kutaka kukuvuteni mungeshikamana mkawa kitu kimoja. Na ilivyokuwa nyote mmetokea eneo moja ndio kabisa, mkawa kitu kimoja. Mwaweza mkawa chini yetu, lakini kwa jina la eneo lenu. Baada ya muda katika utendaji wenu na nini na nini, mwaweza mkamfuata mbunge wa eneo kwenu. Tumeelewana? Sisi tuna kadha kadha kadha, tumekwama pahala kadha, unasemaje utatusaidia katika lipi? Ndio kazi ya wabunge, ndio kazi ya wawakilishi. Tumeelewana? Mkiwa maeneo tofauti kule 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 kule, sababu atakuombeni vitambulisho, lete barua share, lete barua share. Anakuta shehia, atasema nyote mpo ndani ya eneo langu, akasingizie. Lakini mkiwa nyote mmo ndani ya shehia moja, tumeelewana? Mkimpelekea wanaona hii shehia imo ndani ya jimbo langu, analazimika kukusikilizeni. Kwa hiyo muwe kitu kimoja. Hata baada ya sisi kuachana na nyie, nyinyi mwaweza mkajiendeleza kwa ajili ya kina mama wengine, mnawaendeleza kwa miradi tofauti. Mmenipata? Kwa hiyo msione ujasiriamali ni hali iliyo ngumu. Tizama, nimesema shilingi ngapi hapa?
2,500.
Mimi mwenyewe sijali.
Hujui naishi vipi, hujui nalala wapi, hujui nini. Ndio wale. Kwa hiyo na wewe uwe kwanza na moyo huo wa kwenda kuyafanya na wewe. Huku ukitarajia ujira kwa nani? Kwa Allah. Haya, tuendelee sasa. Hilo dude ndio lililotoka Sudan. Lakini ghafla huu mrija umesahaulika. Nimeenda kuuliza pale wakaniambia 38. Mwingine aliniambia 40. Haya. Kila mmoja umrejeshee karatasi yake. Tulikuwa tunatizama michango yenu na mnaona mchango mlioutoa ndio ule ule ambao waliokubaliana nao hao. Ulikuwepo? Ulikuwepo wakati hao wanakubaliana? Hawa.
Sasa nafikiria hawa hapa.
Hawa. Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ah, si zile tulizomaana ulizozitoa juzi au sizo? Ndio.
Hapa pana mambo mengine mmeyaongeza hayapo kule. Tumeelewa? Yapo hapa mmeyaongeza hayapo kule. Kwa hiyo kitu muhimu kilichokuweko ndani ya swala la ujasiriamali, usihofie hasara. Tizama unapokwenda kuwafunza watu. Tumeelewana? Hutoingiza. Na usije ukafikiria hutokosa kutoa. Sasa ukiogopa kutoa hutowafunza watu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ndio maana wakasema yeyote mwenye kulifanya jambo bila kuhofia nini? Hasara. Huyo ndio tunamuita nani? Mjasiriamali. Hata wewe binafsi unapofanya kilimo chako unakuwa huna uhakika kama kitazaa kweli. Wewe si waingiza mbegu ndani ya ardhi, kwani ni lazima ichipue? Yawezeka ikafata. Umepoteza nguvu za kulima, umepoteza pesa za kwenda kununua nini mazao, umepoteza muda. Sasa watu wanapohofia hivyo ndio wanasema mimi sifanyi. Na anaposema mimi sifanyi ndio anajirejesha nyuma. Na yule asiyehofia hivyo anajikuta kwamba kila anapofanya ghafla na Mwenyezi Mungu analeta nini? Analeta baraka. Pengine kwa dua zenu Allah aweza akaleta baraka katika shughuli hizi, badala ya nyinyi kuwa idadi hii mkawa wengi zaidi. Hatuwezi tukaita watu 40 wakati hatuna hata kompyuta moja. Tumeelewana jamani? Ha, tuendelee. Kwa pamoja jamani. Andika kichwa cha habari: sifa za mjasiriamali aliyefaulu. Andika: mjasiriamali yeyote anaye tarajia, mjasiriamali yeyote anayetarajia kufaulu lazima ajipambe na sifa maalumu zitazokuwa ni sababu. Lazima ajipambe na sifa maalumu zitazokuwa ni sababu ya kufuzu kwake. Kila mmoja jaribu kutoa sifa tatu, lakini tutoe moja, kila moja baada ya moja, alafu tunatoa mbili, Baada ya mbili hapo tunatoa ya ngapi? Ya tatu. Sababu mumeshapata kwa sasa hii, kwa muda huu mumeshapata tayari picha halisi ya nini? Ya ujasiriamali. Hebu nieleze, nani atayetueleza ni kitu gani cha ziada alichokipata tofauti kabla hajashiriki hapa kuhusu nini ujasiriamali? Je, kuna tofauti yoyote tokea uanze kukaa hapa katika swala la kuelewa ujasiriamali ni nini? Je, ni ufahamu ule ule wa mwanzo au ni ufahamu mwingine? Tumeelewana? Na kama ni ufahamu ule ule mwingine, kama ni ufahamu mwingine sio ule wa mwanzo, ni kipi ambacho umekiona ni cha ziada ulikuwa ukijui? Kila mmoja kwanza jaribu kutoa mchango wake. Nani atatupatia mchango wake kuhusu hili? Wewe tu siku zote wewe. Mimi ndio nataka wanafunzi wa hivi. Sakina hakuna siku anasema yeye mpaka umtaje. Alafu tena huyu ndio ambaye tulikuwa tunataka kumzuia. Bibie, niwe radhi. Niwe radhi. Si nilikuwa nimeshakuzuia. Tena wewe nilikupigia mikwara sasa. Kasema a, mwacha asomeshe huyu. Kumbe wewe ndiye. Bi Sakina tupe. Je, ulivyokuwa unauelewa ujasiriamali kabla hatujaanza, ni hivyo hivyo ndio unavyouelewa? Kama ndivyo, sawa, si tatizo. Waweza usitoe mchango wako. Kama kuna tofauti, tueleze ni tofauti gani ambazo umezielewa.
Mimi nilivyouelewa nilikuwa nauelewa kama ni biashara tu ndogo ndogo,
Lakini
lakini nilivyokuja hapa nimeuelewa kivingine, si kwamba biashara tu, sio biashara ndogo ndogo.
mimi ninachokitaka ni hiki, ni wewe ukinaifu wako baada ya kuambiwa ni hivi hivi hivi, ukinaifu wako upoje? Ndio tofauti hizo. Naam, Bisiti.
Pale mwanzo nilipokuwa kabla sijaanza kusoma, nilikuwa yani sijajua kama utakalolifanya ujitolee bila kujali hasara. Yani ilikuwa yani tofauti wangu ulikuwa upo hivi, nahisi kitu fulani na nikifanya nitapata hasara, bora nikiache nitafute hichi. Kumbe inakuwa ujasiriamali usijali hasara, bali ni kufanya utafiti tu wa kishule. Ni hiyo tofauti.
Yaani tusijisahau, tujue kwamba katika jambo lolote hasara muda wote inafanya nini? Inaingia. Katika jambo lolote hasara muda wote inaweza kaingia. Hata hawa wenye kusoma, siaweza mtu akasoma primary miaka mingapi?
Sasa hivi sita.
Akasoma sekondari miaka mingapi? Kwani hamjui sekondari na miaka mingapi?
Minne.
Minne gani?
Napunguza siku hizi. Minne.
Kwani sekondari ni ipi? Na nikakwambieni kwamba sekondari ni form 4.
Si kuanzia la nane ni sekondari.
Sekondari si ni mpaka form 6. Mpo vipi nye? Miaka mingapi hiyo?
Sita.
Miaka mingapi?
Miaka 6. 6. Miaka 6.
Upo wapi? Tumeshaanza primary. Mpo wapi nyie jamani? Hebu mjaribu kuweko darasani. Mbona mwanishangaza?
12 na 6 chuo.
Akaenda kaongeza mingine sita wapi? Chuo kikuu miaka mingapi? Miaka mingapi hiyo?
18.
Halafu baada ya kutoka chuo kikuu ukamkuta kijiweni miaka yote hiyo, na nguvu katumia, na gharama pesa katumia, halafu aishie kijiweni. Utasema kafaidika au ni hasara?
Hasara.
Hasara ipo katika jambo lolote vo. Mtake hamkutaka. Hasara ipo katika jambo lolote. Haya, aolewa mtu leo kwa shangwe nini? Ghafla ndoa inavunjika, hata matunda ya ndoa hajayaona. Utasema kafaidika au kaingia hasara. Ndoa iolewe leo mwezi mmoja ivunjike. Hamjapatapo kuziona ndoa za aina hiyo?
Mbona zipo kibao? Mimi namjua aliyeachika siku ya 4 ya ndoa yake. Nimemkuta huko Sudani ameachika.
Hapa pia siku ya pili
Hapa pia wapo. Tunaelewana? Sasa utasema nini? Jambo lolote lina hasara. Sasa mtu anapokuwa anahofia hasara, ndio maana hafanyi mambo. Tumeelewana? Wewe usihofie hasara, wewe fanya mambo. Jambo muhimu, usifanye jambo kwa kuondoa njiani. Tupo pamoja? Jambo muhimu, fanya unalolifanya, ulifanye baada ya utafiti. Utafiti unakusaidia kuepukana na zile hasara za uzembe uzembe. Hasara ya uzembe uzembe ndio ambayo inalaumiwa. Ama hasara nyingine hailaumiwi. Mfano, uanze kilimo chako, baada tu ya mimea kufanya kuchipua, mvua ya mawe ikafanya ikanyesha, patabaki mazao hapo yote yanakufa. Sasa nani atakayesema kwamba wewe ulikuwa mzembe, umelima, mvua mawe ikaja, uzembe wake mwenyewe, si mvua mawe imekuja? Nani atakayesema? Ni kadari, ni kadari. Lakini itakuwa uzembe muda gani? Umeshalima mihogo, baada ya kulima mihogo au mbuzi wako mwenyewe ukawa hujawatia kamba, tumeelewana? Wataisamea mihogo kwamba mihogo ya bwana wetu sisi watakula kila kitu. Tutasema nini? Uzembe wake mwenyewe, badala ya kufunga mbuzi akawaacha. Kwa hiyo unalolifanya hesabu nini? Ni kwamba sasa hivi na kilimo nataka kulima nini? Mazao. Nina mbuzi pia. Ukanunua kabisa kamba za kuwafunga nani? Mbuzi. Kabla ya nini? Ya kulima. Tumeelewana jamani? Huo ndio utafiti wa kishule. Utafiti wa kishule unajaribu kukadiria yale mambo unayoyahofia. Tumeelewana? Pokea kabisa alafu tazima. Pokea kabisa alafu tazima. Sikukwambia ukate, nimekuambia pokea kabisa alafu tazima.
Atamsumbua, atamsumbua,
Eh? Za asubuhi.
atamsumbua.
atamsumbua.
Tumeelewana jamani? Yaani hesabu, utafiti wa kishule ni wewe kujaribu kukisia ni hasara gani unayotarajia yaweza ikatokeza. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo unajaribu kuizuia kadri ya uwezo wako. Huyo ndio unaita utafiti wa nini? Wa kishule. Si mfano tumeutoa kwamba unataka kufanya ujasiriamali wa kilimo. Wewe tayari mbuzi ulifanya ujasiriamali wa mifugo, alhamdulillah mfugo ukakubali, mbuzi ukawa unao.
Au kilimo unakuwa tuseme ujue kipindi hichi watu wanalima mazao gani, usije ukajikurupusha tu.
Ukawa ndio, huu ndio wa kishule. Na ujue lengo la wewe kufanya hiyo huo mradi. Yawezekana ukafanya mradi kwa ajili ya kula mwenyewe, na yawezekana ukafanya mradi kwa ajili ya kuwaita wachuuzi waje wafanye wachukue. Sasa unaenda kulima leo kilimo ambacho mazao yamejaa sokoni. Lima kilimo ambacho kwamba mazao ni haba sokoni, ili kilimo chako kifanye. Huu ndio utafiti wa nini? Wa kishule. Kwamba umejaribu kukaa ukatizama ukatizama na kutafuta kukwepa zile hasara za uzembe. Usije ukafikiri utafiti wa kishule uliokusudiwa hapa kwamba lazima form 6 degree, bali wenyewe wa degree nao wanaingia hasara. Si tumetoa mfano, mtu kaenda kasoma nini nini, anarudi badala ya kuzalisha kufaidisha watu na afaidike, akaenda kakaa kijiweni, ndio utasema kafaidika gani? Yao ni hasara. Sijui mmenipata? Nani atatoa mchango wake mwingine kuhusu hilo alipokuwa anaelewa ujasiriamali?
Almuradi jamani, ujasiri ya mali ni kutoka hali kuelekea hali iliyo afadhali kuliko ile ya awali, kuhusu jambo lolote. So umeona hapa ndoa au nao ni biashara ndogo ndogo ndoa. Bibi, ndoa nao ni biashara ndogo ndogo. Wananusuru ndoa kufanya kufa. Kwa hiyo wanataka kuboresha ndoa kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine, ni ujasiriamali. Sababu ndoa ikiiumba, wanandoa hawatojenga, hawatakuwa ni washiriki wa nini, wadau wa uchumi. Utaenda dukani kwenda kufungua duka, utaenda kondeni kwenda kufungua konde, kwenda kulima kondeni, baada ya kusumbana na mume wako nyumbani, huna utulivu maishani. Kila kitu kitafanya nini? Kitakufa. Ndio maana mambo yote hapa duniani yanategemeana. Likikaa sawa hili, ndio jingine linakaa sawa. Tizama, au ni mfanyakazi siku zote atoka nyumbani baada ya kugombana na mwanandoa mwenzi, unatarajia ataenda kufanya nini kazini kule? Kama ni mwalimu akifika huko shuleni ni bakora kwa watoto, kumbe ametoka nyumbani amekerwa. Kwa hiyo hasira dogo tu limetokeza darasani, kipigo wa mtindo mmoja. Watafahamu siku zote wapigwa hawa, watatamani wahamishwe darasa.
Wabadilishiwa mwalimu
Kwa hiyo ujasiriamali ni kuboresha jambo fulani kutoka katika hali moja kuelekea katika hali ya ubora zaidi kuliko hapo awali, bila kuhofia hasa. Toa sifa ya kwanza na mwingine mpaka ya mwisho. Unahisi mjasiriamali awe na sifa gani? Toa ya kwanza.
awe mkarimu kwanza,
Awe mkarimu,
awe amejitolea,
awe amejitolea, anafanya kama Simoni,
Awe mkweli.
awe mkweli, awe mtafiti.
Awe mtafiti.
Haya, andikeni, awe mtafiti. Nyingine zote mlizozitaja ni za kawaida, hata mtoto wa barazani anafanya nini? Anazijua, lakini hajui kwamba awe mtafiti. Tupe ya pili. Tupe ya pili.
awe mtendakazi,
Awe mtendakazi, andika. Awe mchapakazi.
awe mchapakazi.
Tupe ya pili ya kwako. Anafanya Simoni hanisikii. Naam. Ticha hanisikii.
Awe mwenye kujiamini.
Awe mwenye kujiamini, andika. Tupe ya tatu. Kumbe mnaandamana eh? Mwagoma tu. Tupe ya tatu. Nani atatoa ya tatu? Jamani, umesahau? Kasahau sifa ya tatu. Utaikumbuka inshallah. Aha. Nyingine.
Awe mwenye kuchapa kazi.
Si ndio tumeshaiandika?
Tayari.
Kwani wewe uliandika nini? Hukuiandika? Iandike kabisa.
Awe mbunifu,
Awe mbunifu.
Si ndio mtafiti au tofauti?
Hawawezi kuwa mtafiti bila kuwa mbunifu.
Awe mtafiti, mbunifu,
Sio kila mtafiti mbunifu, lakini kila mbunifu yote ni mtafiti.
awe mtendaji, au ndio hiyo hiyo mbunifu.
Si tumeshahitaji hapo kabla ya mbunifu, mchapakazi. Hebu fikirieni nyingine.
Naam. Naam.
Awe msomi.
Mjasiriamali sio lazima awe msomi. Si hilo ndio tulilolikataa.
Awe na elimu ya kutosha.
Katika yote tuliyozungumza hamna awe msomi. Tumeelewana? Yeye asiogope, ajikwamue na awe na lengo la kujikwamua na asiogope nini? Hasara. Sio lazima awe msomi, sababu kila kiwango cha elimu alichonacho mtu kuna ujasiriamali unaolingana na kiwango chake cha elimu. Na mmesemaje?
Awe mwenye kujiamini.
Umeshaitaja
Mboreshaji, awe mboreshaji.
mboreshaji.
Yeah.
Si ndio huko kwenye ubunifu, kwenye utafiti. Awe mwenye subra,
Awe mwenye kujitolea.
ajitolee. Ndio subra.
Ndio hiyo subra.
Ajitolee. Aliyekuwa hana subra hawezi kujitolea. Awe mwenye kujitolea, maana katika kujitolea ndio hutokeza matunda mazuri. Jengine. Changamkeni. Akubali kuhimili hasara. Akubali kufanya kuhimili hasara.
Awe mwenye kujielewa yeye ni nani, au sio?
Haijatajwa hiyo.
Kujielewa.
Hatukutaja.
Kujielewa.
Andika kwanza akubali kuhimili hasara. Alafu baada ya hapo ndio tuandike ajielewe.
Awe mwenye mashirikiano.
Mashirikiano na nani?
Siwe. Awe anashirikiana.
Kama wapo. Sikilizeni. Ashirikiane nao kama wapo. Lakini asisubiri waweko watu ili aanzishe nini?
Yes.
Ujasiriamali. Tunaelewana jamani? Atashirikiana nao kama wapo. Na kama hawapo asisubiri kwamba yupo peke yake hawezi akaanzisha. Kumbe hiyo haimo. Na siku zote nakuwa naikataa ya kushirikiana. Tumeelewana jamani? Hebu tizama neno ujasiri amali ni maneno mangapi? Ujasiri amali mana maneno mangapi? Mawili. Lakini uhakika linaandikwa neno moja. Ni maneno mawili yaliyogandishwa pahala pamoja. Ujasiri amali. Lakini asili yake maneno haya mawili. La kwanza ni nini?
Jasiri.
Nini maana ya ujasiri?
Kujitolea.
Ujasiri ni uchupavu, ni ukakamavu. Sio lazima mjasiri awe mkakamavu. Ujasiri ni kuto kuogopa jambo.
Kujiamini.
Aweza mtu akaogopa jambo hali ya kuwa katuna misuli, na aweza mtu asiogope jambo wakati hajatuna nini? Misuli. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Ndio maana hawa wakaitwa wajasiri ya mali, hawaogopi hasara. Hawajali faida kuwa ni ndogo. Ujasiri wake huwa anang'ang'ana anang'ang'ana, uza tungule uza tungule, leo kaingia kwenye nini? Kaingia kwenye nini?
Tajiri mkubwa duniani.
Kaingia kwenye encyclopedia kwamba ni tajiri miongoni mwa matajiri, sijui tajiri kuu Yupo katika 12 bora Afrika, na anavyosifiwa Bakhresa anasifiwa hata kuliko yule tajiri wa kwanza.